Oya mwanangu, mimi dogi style sikai. Nakuuliza wewe, dogi style sikai.
Vipi?
Mwanamke anajitesa kwa ajili yako mpaka nakaa kichwa chini miguu juu. Alafu mwanangu unagawa uloda kwa mashoga zangu, sio? Kaleni amenifuata nyumbani ananitamia mwanangu umempa uloda. Hivi unanichukuliaje mimi?
Oh, vipi mamtu? Ah, sio kweli. Kaleni, ah, sio kweli mamtu, sio kweli. Ah, sio kweli mamtu, sio kweli bana wewe. Ah, sio kweli. Mimi nimpeleke wapi yule?
Kanipa story mwanzo mwi. Mwanangu amenisimulia vyote, umepaka mkongo nini, umevuta mibangi siku ya harusi afu ukampelekea moto.
Ah, mama sio kweli. Sikiza nikwambie. Mimi toka zangu mtaani nikienda kwa maskani kaini nikakutana naye. Yes, oe Bakafila Bakafila, ngambia vipi ah, sijui nini, mimi nakupenda sijui, ngambia sikiza nikwambie, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi. Oe mama mtu nikamkataa kama simjui. Yaani nikamkataa kama simjui, nikamkataa kama simjui, ushaelewa? Afu dakika mwisho nini sasa mama mtu? Ah, mambo gani unafanya sasa? Oe mimi sijaruka naye, elewa hivyo hii.
Kwa hiyo unaniona mimi fala eti eh? Hivi nyinyi wanaume hata ukifanya utasema na kuuliza ukifanya utasema.
Mimi sijaruka naye mama mtu. Sikia kwamba mimi simuhitaji Bakafila kweli, wewe kweli mimi Bakafila nitembee na yule. Bakafila nitembee mimi na yule. Ah, sio kweli yule kabisa, mimi awe mae kabisa eh. Ayo hiyo kweli mama mtu sio kweli.
Kwa hiyo mimi unanichukulia kama fala hivi sielewi eti?
Au vipi?
Eh.
Ah, sikiza nikwambie.
Sasa
Tulia. Mimi sijaruka naye. Nishamaliza hivyo. Shemeji.
we kelele wewe haikuhusu. Wewe unajifanya muuni bingwa kutoa uloda. Sasa nisikilize. Wanaume mko wengi. Nitapita na suruali zingine. Lione.
Au vipi?
Na kuanzia leo kaa mbali na mimi.
Ah, mama mtu sio kweli. Sio kweli.
Ah, Ima, kinachoniuma mimi sio yule mwanamke kuolewa. Kinachoniuma mimi ni namna nilivyokuwa nawasaidia. Sio yeye tu, mpaka mama yake. Nimewasaidia sana. Mimi najinyima sili, lakini wao wanakula. Mama yake ilikuwa ni simu moja. Sina nitaazima, ninacho nitawapa vile vile. Umeona? Kwa sasa hii taarifa ya kuolewa hii imeniweka matatizoni sana. Yaani nimemfikiria sana huyu mwanamke kwa sababu nampenda sana. Umeona? Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, mimi nimekuomba tu hapa unipe ushauri. Lipi mimi nilifanye? Sawa. Au kipi ambacho mimi sijakifanya kwenye mapenzi mpaka nataka kuolewa na mtu mwingine?
Sasa bwana Mwafi, kwa upande wangu mimi, kwa sababu hilo swala linahusiana linamhusu mwanamke. Umeona? Afu na swala la mwanamke hilo lenyewe sio kwamba ni nini wala nini, ila ni mahusiano. Sasa wewe cha kufanya, wewe chukua tu maamuzi ya kiume. Wewe kama vipi muache. Muache kabisa. Kwa sababu asije akakuumiza kichwa akakufelisha hata kwenye mipango yako mengine. Wewe muache, move on. Tafuta hata pisi yako nyingine, vuta, weka ndani, endelea kufanya mambo yako. Ila ukiendelea kumtetemekea tetemekea, si kumfuatilia fuatilia wanawake wenyewe wa Uswahilini, atakuumiza akili.
Ima, hapana, wewe ushauri wako? Hapana, siwezi. Ima, unajua kupenda Ima. Wewe mwanamke, yani wanampenda bwana ndugu yangu. Wewe nampenda yule. Ima, hebu badilisha ushauri ndugu yangu. Yaani nitengenezee ushauri ambao hata nikianza kuufuata basi hata kwa hatua chache, 1, 2, 3, ili nije nifikie malengo. Yaani ukiniambia eti hivyo hivyo mapema hivyo nimwache. Sio. Sio.
Sasa Mwafi, nikwambie kitu. Kwa kuwa unaonekana kwamba bado hilo darasa wewe kwako limekuwa gumu kunielewa, wewe cha kufanya fanya kitu kimoja. Mtafute mwamba. Mtafute mshikaji anayekulia kitu yako, umpange. Kama kweli ni mtoto wa kiume nilijali, anajua nini maana ya uchungu wa mapenzi. Japokuwa mimi kwa upande wangu mimi hisia ya mapenzi mimi huwaga sinaga. Yaani unajua zile, yani masuala ya mapenzi mimi nishagafunikaga kitambo sana. Nafanya issue zangu tu nyingine. Sasa Sasa cha kufanya mtafute mwamba, mwelekeze, mwambie. Sasa sijui utafanyaje, si utamlilia. Kwa hiyo mwambie kwamba akuachie mali yako, ili uone kama anaweza akakupa feedback gani. Akikuachia fresh, akikaza basi ndio hivyo, utajua mwenyewe unamaliza nini. Maana mimi sina cha kukushauri tena zaidi ya hicho.
Ima. Huo ushauri nimeuchukua na nimeupokea haswa. Sawa? Ndio maana vitu vinavyonisibugi hivi huwa nakuelekezaga sasa. Najuaga kuna muda unatoa vitu vya point, kuna muda na wewe unanikandia. Lakini sasa ili la kumfuata mwamba hili nalibeba.
Au sio?
Hili nalichukua kama lilivyo. Mimi nitamtafuta, niongee naye kama atanielewa nielewe kama mwanaume.
Ndio.
Akinipuzia ujumbe nitakuwa nimefikisha. Sawa.
Sema kuna stage utafikia haya masuala tunaona ni ya kawaida sana.
Ima kupenda, ima kupenda.
Yaani ni swala jepesi. Kwani kale kana nini kale kademu? Mbona kademu kenyewe kamekapo kapo tu?
Kwanza angalia jicho.
Au vipi?
Yaani tusifike mbali bwana. Hebu acha nipambane na hili penzi lako bwana. Oh, vipi leo unaingia jobu?
Leo naingia leo. Nini tena?
Ah, au sio?
Mimi ndo maisha yangu, kazi bila kazi mwanangu, life la uswahilini utatoboa mtu wangu.
Ah, hauwezi.
Lazima nipige kazi.
Poa mwanangu, mimi bwana mimi nitaingia kesho. Leo siwezi kuingia jobu.
Au sio? Baridi.
Haina noma.
Fresh.
Yaani mwanangu. Leo. Leo mbona kazi ipo? Hey.
Taumana.
Yaani leo meno meno.
Mambo. Samahani. Ni mdogo wako?
Unaona unavyomwangalia unaona siko sawa?
Hapana, ampo sawa. Ndio maana nikasema yule ni mdogo, ni mkubwa.
Mwanangu, unasemaje? Bila samahani.
Ila una mtoto mzuri mamangu.
Kama mama yake.
Ila mimi bwana mamangu nisikuchoshe. Nimempenda sana binti yako. Hakika natamani sana niwe naye na nikiwa naye hatajuta nafasi hii.
Basi sawa. Hela unayo?
Mamangu, labda kuhusu hela hilo nikuondolee shaka. Nitafanya hivyo. Nitakuthibitishia hapa, ila sasa hivi hilo ni bibi unaweza ukaweka vocha hizi. Alafu tutajua mengine hapa.
Ah. Tulia baba kwanza.
Tulia baba.
Ah.
Mama.
Hey, hey. Hii hapa baba.
Binti yako mzuri.
Ah, hatuna mbambamba.
Basi mamangu mimi nakutegemea.
Hiyo imeishia bamkwe.
Kweli?
Ah.
Aitwa nani jina?
Dina.
Dina.
Mama,
Abe mwanangu.
mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Inaonekana msaada wangu mimi ndio imekuwa shida kwangu. Nadhani hapo siku za nyuma mimi hapa nyumbani nimewasaidia. Lakini yule mpwa wako sasa hivi mimi ameanza kuniletea shida. Ananifuata hadi eneo la kazini, analeta vurugu. Pale ni sehemu ya kazi na pale kuna wagonjwa wengi. Hamuoni kama anaweza akawasababishia mshtuko wagonjwa wengine? Eh?
Ah, nimekuelewa mwanangu. Ila nikuahidi tu kitu. Kama nilivyokuahidi mwanzo. Achana naye yule. Yule na mudu. Yaani hutaona anakuja kukusumbua tena.
Ni sawa mama, wewe unamudu, lakini sio watu wote wanaweza wakamudu. Mimi pale ni eneo la kazi. Nikipoteza ile kazi mimi kwangu mtakuwa mmenikosea sana. Kwa hiyo kaeni chini, yawekeni mambo yenu sawa. Mimi sitaweza kumvumilia akiendelea kuniletea vurugu. Mimi sio kwamba nashindwa kumshtaki au kumfungulia kesi. Mimi naweza vizuri sana. Lakini kukaa kwangu kimya ni kwa sababu yenu nyinyi. Mimi ugomvi sitaki kabisa, wala sitaki shari na mtu yeyote. Mimi ya kwangu ni taarifa tu na nimeifikisha.
Basi usijali mwanangu, taarifa yako imefika na nitaifanyia kazi.
Madam, wewe usijali kuhusu hilo. Yule jamaa yuko hapa.
Yaani nitamkamata, nitamvuruga vuruga, hata kuja tena kazini kwako kukutilia fujo. Yaani hiyo ndio imeisha. Kwa hata usiwe na wasiwasi.
Sawa, ya kwangu ni taarifa na nimeshaifikisha.
Haya.
Ya kwangu yalikuwa ni hayo tu. Mimi naondoka.
Haya, karibu mwanangu.
Sawa.
Haya.
Ovyo.
Mwanangu, hebu ngoja subiri kwanza. Wewe una dhambi.
Sasa mama, kwa jitu gani pale? Yaani kwanza mimi nimekuangalia mama unavyoliangalia kwa heshima.
Kakusaidia lakini kumbuka.
Ah, hayo yameshapita.
Haya, tuachane nayo. Haya mwanangu. Leo weekend tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Yaani nimekauka.
Mwanangu, weekend yote unataka tuae ndani?
Sasa mama, mimi nifanyaje?
Kama mimi nifanyaje? Wewe weekend unataka tuae ndani?
Sasa tunafanyaje?
Kwani nimekufundisha nini mwanangu? Mbona unanizalilisha?
Kumbuka.
Wewe unashinda kwenda kwa Mwafi kuchukua hela?
Yaani nilishasahau ya. Yaani nilishasahau. Yaani nilishasahau kama kuna huyo jamaa. Na nilikuwa sina tiba kwenda kwake kabisa. Sasa nikienda na nitamshika, nitamkamata, alafu nitamweka kwa kati.
Hii imeisha.
Nimeisha hilo.
Sasa basi, twende ndani, ukajiandae uende. Ukirudi tunaondoka.
Fresh.
Samahani
Vipi?
Fresh.
Ishenyaje ndugu yangu?
Kama kaa.
Unyama.
Au nyama.
Nipe maelekezo.
Nilikuwa nakufuata wewe. Nashukuru kwa kukuona. Kuna issue nataka tuongee. Japo najua unifahamu ila mimi huwa nakuona. Kuna mazingira nahisi umeingia lakini yale mazingira sio. Yale mazingira bwana, yale mazingira ni yangu.
Au vipi? Ah, ni kwenye mazingira yako au sio? Mazingira gani mwana?
Nimesikia ulienda kuoa mazingira.
Kwenda kuoa mwanangu ilikuwa ni uhakika, nilienda nini mazingira fulani, sema hajakaa sawa, ushaelewa? Mazingira hajakaa sawa.
Sasa yale mazingira bwana ni yangu mimi. Pale mimi nishamaliza kila kitu.
Wasemaje?
Sorry mwanangu.
Hi?
Oe. Oe,
Utakupiga bisibisi ya shingo wewe, unasemaje?
sorry mwanangu. Lakini ukweli ndio huo.
Oh, yule demu mimi nishazingatia kila kitu. Yaani yule demu nishazingatia nini? Yule demu nishazingatia. Oya. Oya. Ha? Wa vipi kwani?
Samahani.
Oya, nitakutia bisibisi, ushaelewa?
Samahani.
Oya. Piga pigo za kishamba kwenye mtaa wangu. Utafanyaje mwanangu? Oya, nitakuua bro. Utafanyaje? Wewe unaenda wapi? Oya. Oya, kwanza ningejenga. Oya, nitakupiga bisibisi, sikia nikwambie. Oya, achana yule demu, ushaelewa? Yule demu nishazingatia kila kitu mwanangu. Oya. Oya, mimi ni Bakafira, ni mafia. Mwili mwembamba chuma cha lelo, ushaelewa?
Sawa.
Oya.
Mimi nisamehe tu mwanangu.
Ondoka. Shamba wewe. Hii? Wewe vipi wewe? Wewe kwa mtango aingie mbuzi wote hapa. Pimbi wewe.
Karibu.
Nishakaribia. Nimekuja, ombi langu ni moja. Wewe mama wewe, mwanangu hapa nataka kuoa. Lakini wewe kazi yako kupokea hela za watu tu. Kila mwanaume anayekuja unatembeza kupokea hela zake. Lakini mwanao hutaki hata kuozesha. Lakini nakuambia mwanangu ana jasho lake kwako. Kama hana jasho basi wewe na mimi tutaonana.
Thank you Mungu. Mangekuwa nicheke. Umemaliza?
Mwenyewe unajua kama nimemaliza au bado.
Sasa ukijitizama tu wewe kwanza jinsi ulivyo na ukinitizama mimi, tunaendana? Mtizame mtoto wako jinsi alivyo, mtizame na mtoto wangu, wanaendana? Ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi, Mwambie mtoto wako atafute hela. Sio kila kizuri mnachokiona mjue kinagharamiwa. Mimi namgharamia mtoto wangu ili aonekanike. Si unanielewa vizuri? Mtoto wangu anataka kula vizuri. Anataka avae vizuri. Anataka asuke nywele inayoonekanika. Anatakiwa aende sehemu zile zenye hadhi. Sasa unaweza kumpeleka wapi mimi mtoto wangu?
Anaweza, mbona siku zote unachukua hela wewe? Ujitambue.
Kama nashindwa kukulisha mama yake kaonekana, anaweza kunilisha mimi? Nisikilize mzee. Naenda kamwambia mtoto wako atafute hela. Mimi wa kwangu nimemfundisha jinsi ya kutafuta pesa. Na ndio maana unaona maisha yako vizuri. Ila wewe ulishindwa kukaa chini na mwanao ukamuelekeza jinsi ya kutafuta hela mjini. Huu mji mama, sio shamba hili. Ukija na jembe utalima lami. Hivyo basi, nahisi unanipotezea tu muda. Nendeni mkatafute maisha. Ba mkwe huyo.
Sikiliza, tulia bi mkubwa. Itikadi zako zote bi mkubwa mimi nazijua. Itikadi zako zote bi mkubwa nazijua bi mkubwa. Oe, oe mazaji unazingua wewe.
Sasa mkwe wangu.
Nisikilize. Oe, mazaji unazingua wewe. Unazingua kinoma bi mkubwa.
Sasa
Mimi nishaandaa da wangu ushaipotezea gharama zangu kibao kuandaa vigoma nini hela kila kitu afu mimi ngoja oe mimi duka eti. Mimi duka bi mkubwa. Eh, oe. Bi mkubwa.
embu tulia kwanza.
Nini?
Kumbuka mimi ni mkwe wako. Unavokuja njoo taratibu, uwe na adabu ujue. Sawa?
Unachekesha.
Ah, nimekuwa katuni mimi eh.
Au vipi? Oe, oe. Bi mkubwa sikiza nikwambie. Niangalie usoni wewe. Sikia, niangalie usoni. Niangalie. Oa.
Ah, subiri kwa.
Mwache mama yangu wewe.
Ha?
Nini?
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 Oa, bado wewe.
Dina. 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 Dina mwanangu. Mama. Dina mwanangu. Mwanangu. Mwanangu mimi. Dina mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu mimi jamani. Dina, Dina. Dina usiniache mama. Mwanangu. Mama jamani, mwanangu mimi. Dina mwanangu. Wewe mama jamani, mwanangu jamani.